Hoye! Oye! Mama Samia hoye! Oye! Saza hoye! Oye! Papa Mukuru hoye! Oye! Mheshimiwa Solomon Itunda, mkuu wetu wa wilaya ya Songwe, kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya yetu ya Songwe, natambua uwepo wa viongozi wote kamati ya ulinzi na usalama, lakini bila kumsahau mtawala wetu wa wilaya yetu Dasi, katibu tawala wa wilaya, lakini bila kumsahau mheshimiwa diwani wa kata ya Saza mzee wangu Mzumbwe na mwenyekiti wa kijiji, afisa mtendaji wa kata, katibu tarafa wetu, ndugu zangu wachimbaji wadogo wenzangu, maana na mimi ni mchimbaji mdogo, kwa heshima na taadhima nipo hapa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweka mazingira wezeshi ya wachimbaji wadogo na wachimbaji wakubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Wote tunaona uchimbaji mdogo unavyokwenda maeneo ya Geita, North Mara, Singida, Chunya, Makongorosi na sehemu zingine zote, Kahama huko, Katoro na kadhalika. Lakini na sisi Songwe tumepata bahati, Mungu ametujalia ardhi yenye miamba ya madini hasa ya dhahabu. Lakini na kule Ngwara tuna rare earth, madini adimu duniani. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mwakilishi wa serikali kuu hapa wilayani kwetu Songwe, kazi uliokuwa umetutuma, uliunda tume kwamba mimi na RMO na kile kikundi, viongozi wa kikundi cha SGF Songwe Gold Family pamoja na mwenyekiti wa halmashauri, ulitutuma twende Dodoma kwa ajili ya kwenda kuangalia swala la sintofahamu ambalo limejitokeza hapa wilayani kwetu ya vijana wetu wengine kupachika leseni za maombi zikapandana pandana. Kwa hiyo ikabidi vijana washtuke na kuja ofisini kwako, na wewe ukatupa mwongozo na ulisitisha uingizaji tena wa leseni online kuanzia siku ile. Ilikuwa siku ya Jumatano. Ilikuwa tarehe 14. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwanza nikushukuru sana kwa busara hizo. Kwa kweli mimi mwenyewe kama mbunge naona fahari kufanya kazi na mkuu wa wilaya wa aina hii. Sasa lazima ukae na serikali vizuri, kwa sababu serikali mimi ndio imeniweka madarakani chini ya Chama cha Mapinduzi. Mimi siwezi kuwa mbunge bila kupitia kwenye chama. Na lazima hicho chama sasa, serikali ni ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi nacheza kote kote. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, napenda utambue kwamba viongozi wote leo wa Songwe Gold Family wamevaa t-shirt za kumwenzi mama. Mwenyekiti wa tume, nataka sasa nitoe taarifa kadogo kwa wachimbaji wenzetu mpaka hapa tulipofikia. Ndugu zangu, hatujaenda Dodoma. Lakini nitasema kwa nini hatujaenda Dodoma. Hatujaenda Dodoma kwa sababu mimi kama mbunge, mkuu wa wilaya alinisaidia kupiga simu makao makuu ya serikali huko. Tusingeweza kwenda bila kujua viongozi wapo au hawapo. Kwa hiyo tukawa tumempigia Mheshimiwa Waziri simu. Mheshimiwa Waziri simu akasema tunakwenda msibani Monduli kumzika Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Mawaziri wote wanakwenda huko na wabunge walienda huko. Mimi nilibaki hapo kwa sababu hili jambo. Kwa hiyo nchi yote ilihamia Monduli. Kwa hiyo msubiri msije kwanza. Kwa hiyo ndugu zangu, ndio maana tujaenda wapi? Dodoma. Lakini Mheshimiwa Waziri akaendelea kusema, akampigia mkuu wa wilaya kwamba kwa kuwa hizi siku tatu siku nne tuko kwenye msiba, lakini na nyie huko hakikisheni mnapita kwenye maeneo ya wachimbaji wadogo kuona kwamba kweli wapo wanachimba kweli. Ndio kazi ambayo tumekuja kuifanya leo ili tutoe taarifa wapi jamani? Serikalini. Kwa wale ambao mjasema ngoja mtuko kwenye maduara yetu, hapa tumekuja kuangalia reality kwamba hivi 614 ni wapi? Kumbe ni maeneo haya. Hivi Mlima Elizabeth ni wapi? Tumefika. Mimi mwenyewe sijawahi kufika kule. Wote ni mashahidi. Kumbe nimefika na mkuu wa wilaya amefika. Hivi Bwawani hatujafika, tunakwenda Mbugani ni wapi?
Mbugani hapa tulipo.
614 ndo pale. Hapa ndo Mbugani. Kwa hiyo maeneo yote matatu tumefanya jamani? Tumetembelea. Na wote wenyewe mashahidi. Mkuu wa wilaya nikushukuru sana. Pamoja na hili jua lote toka mvua asubuhi. Mimi nimekuja ofisini kwako leo saa 1 asubuhi. Nimekuta uko wewe na kamati ya ulinzi na usalama. Tumeanza kikao kingine cha mle ndani kwa ajili ya amani ya kata yetu ya Saza. Na mpaka sasa nadhani ni saa 7. Tuko hapa, najua unapigwa na mvua unapigwa kwa ajili ya kuwatetea wachimbaji wadogo. Kwa hiyo basi nikuombe sasa uweze kuongea na wachimbaji wadogo wa Saza kwa lile ambalo umebaini na maagizo umepewa wewe kama mkuu wa serikali, lakini nia yetu ni kuombe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Tunaomba, nirudie tena, tunaomba kama mimi ni mwakilishi wa Saza na jimbo lote la Songwe, maeneo yote ya wachimbaji wadogo kuanzia 614 Mbugani Na Mlima Elizabeth. Wote wawepo kwenye maeneo hayo na wasinyang'anywe maduara yao, na hii leseni ikave sehemu yote. Mimi nikuombe mkuu wa wilaya, kama kwa niaba ya waheshimiwa wananchi wenzangu na mheshimiwa diwani, sisi kama wachimbaji wadogo tunaomba maduara yote ambayo yako kwenye Mlima Elizabeth, 614 na Mbugani yote yaweze kukava, tupewe leseni hiyo ili wachimbaji wadogo waweze kufanya nini? Waweze kuchimba.